Na kwa kuwa muda huu si muda munasib sana wa muhadhara, basi ningeliomba munivumilie walau dakika 30 niwakumbushe moja kati ya ukumbusho uliotokana na Qur'ani tukufu. Nataka leo tuishi na ile sura ya 103, sura iliyoteremshwa katika mji wa Makkah. Sanaishu ma'a sura allati qala anha al-Imam ash-Shafi'i rahimahullah, law ma anzala Allahu ala khalqihi illa hadhihi as-sura lakafatuhum. Tutaishi na sura ya Qur'ani ndugu zangu, sura ambayo al-Imamu Shafi'i ameizungumzia akasema, lau kama Allah asingeliteremsha katika Qur'ani isipokuwa sura hiyo moja tu juu ya waja wake, asingeliteremsha isipokuwa sura moja tu, lakafatuhum, basi sura hii ingeliwatosha kabisa kabisa umma wa Mtume Muhammad. As-sura hiya makkiya, ni sura iliyoteremka katika mji wa Makkah. Adadu ayatiha thalatha, aya zake ni tatu tu ndugu zangu. Wa hiya aqsar sura min suwari alquran ma'a surati al-Kauthar, sura zilizofupi kabisa katika Qur'ani, katika juzu amma, ni sura mbili. Ni suratul Kauthar ina aya tatu, inna a'tainaka al-Kauthar ni aya ya kwanza, fasalli lirabbika wanhar ni aya ya pili, inna shani'aka huwa al-abtar ni aya ya tatu. Sasa sisi leo tutaishi sio na suratul Kauthar, tutaishi na sura ya 103 yenye aya tatu kama suratul Kauthar aya tatu, lakini suratul Kauthar inaonekana ni fupi zaidi, japo kuwa aya ndo hizo hizo zote ni tatu kwa tatu. Ni sura ambayo ndugu zangu al-Imamu Shafi'i Muhammad ibn Idris al-Shafi'i alladhi qila anhu nasiru sunnah wa qami'u al-bid'ah, ni imamu mkubwa kabisa, ni imamu watatu katika wale maimamu wanne, ni Abu Abdullah Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, imamu ambaye kunya yake, nickname yake ni mwenye kunusuru sunna na mwenye kuteketeza bid'a. Alipoisoma hii sura na faida zinazopatikana katika sura hiyo, akasema Allah, lau ma anzala Allahu ala khalqihi illa hadhihi sura, lau kama Allah asingeteremsha juu ya waja wake isipokuwa sura hiyo tu, lakafatuhum, ingewatosha. Ni sura gani ndugu zangu? Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasaw bilhaqqi watawasaw bis-sabr. Ni suratul Asr ndugu zangu, sura ambayo al-Imamu Shafi'i wakati anaizungumzia anasema hii sura peke yake ingekuwa inawatosha Waislamu kama Allah asingeteremsha sura nyingine. Fabada Allahu ta'ala fi bidayati hadhihi sura bilqasam. Allah ameanza kuapa, ameanza kuapia, anasema wal asri, Ninaapa kwa al-asri. Mufassirun wameikhtilafiana nini al-asri. Man hum man qala aqsama Allahu bid-dahri, wako waliosema Allah hapa anaapa kwa dunia, kwa ulimwengu. Wa minhum man qala, na wako waliosema aqsama Allahu bizaman alladhi yaqa'u fihi harakat annas, na wako waliosema Allah ameapa kwa muda, kwa time ambayo watu wanatumia time ile kufanya mambo yao mbalimbali. Wa minhum man qal almaqsudu bil'asri huna huwa salatu al-asri likauniha hiya salat alwusta, na wako waliosema al-asri ya hapa ambayo Allah ameiapia ni salatu al-asri ambayo ni sala ya katikati. Allah anasema hafidhu ala salawati wassalati alwusta waqumu lillahi qanitin. Hafidhu ala salawati, jamani, hifadhini sala zenu, swalini kama inavyotakikana, swalini kwa maelekezo, swalini kwa jamaa, sallu kama salla nabiyuna Muhammad, swalini kama alivyoswali Mtume Muhammad, msipoteze sala. Wassalatu wusta, na msipoteze sala ya katikati. Alqawlu الأقرب للصواب وهو الأرجح إن شاء الله عند علمائنا، المقصود بصلاة الوسطى هنا صلاة العصر. Na wako waliosema kwa kuwa salatul asri imepewa nafasi peke yake katika aya hii, Allah anasema hafidhu ala salawat, hifadhini sala zenu, wa salati alwusta, hifadhini sala ya katikati. Ndipo akasema baadhi yao wal asri maana yake ni salatul asri, na wako walisema wal asri almaqsudu biasri wa ahdi wa zamani nabii Muhammad. Lakini kauli ambayo ni mashuhuri na ni maarufu kama alivyotaja Ibn Jarir at-Tabari au Al-Hafidh Ibn Kathir, المقصود بالعصر هنا هو الزمان الذي يقع فيه حركات الناس، والعلم عند الله كما ذكر ذلك علماؤنا الأجلاء. Ndugu zangu, Allah anaapa na Allah ameapa sana kwa viumbe wake. Allah anaapa kwa time ya duha, anasema wadduha. Anaapa kwa usiku, anasema wallaili idha yaghsha. Anaapa kwa jua, anasema washamsi waduhaha. Ameapa kwa alfajiri ya siku ya Eid an-Nahri, akasema walfajri. Akaapa kwa malaika wanaziati gharqa. Akaapa kwa wasamai dhati alburuj. Akaapa kwa nyota wanajmi idha hawa. Akaapa kwa tin watini wazaitun. Huwa Allah subhanahu wa ta'ala yuqsimu bimakhluqatihi li'annahu huwa al-khaliq wa nahnu la yajuzu lana an nuqsim bilmakhluqat. Allah peke yake ndiye anayeapa kwa viumbe wake. Ndugu zangu, mimi na wewe hatutakiwi kuapa tukiapa kwa jina la kiumbe. Anasemaje Mtume sallallahu alayhi wasallam? Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-hadithi as-sahih, yaqul man halafa bighairi llahi faqad ashrak, mwenye kuapa kwa jina ambalo sio la Allah hakika amefanya shirki. Wa fi riwaya man halafa bighairi llahi faqad kafar, na katika riwaya nyingine mwenye kuapa kwa jina ambalo sio la Allah hakika amekufuru. Wa fi hadithin akhar wa huwa sahihun kadhalik, yaqulu sallallahu alayhi wasallam man kana halifan falyahlif billah au liyasmut, anayetaka kuapa aape kwa jina la Allah, na kama hawezi basi bora anyamaze.
Hatta nabiyuna Muhammad la yajuzu lana an nuqsima bihi, haifai hata sisi kuapa kwa jina la Mtume Muhammad. Sisi Waswahili, sisi wa Afrika, mara nyingi tunasikia mtu anasema anaapa kwa jina la Mtume, akitaka kusema na haki ya Mtume. Hata baadhi ya Waarabu fi duwal al-arabia, fi baadhi duwal al-arabia, idha arada ahaduhum an yuqsim yaqul wan-nabi Muhammad. Hata baadhi ya Waarabu akitaka kuapa anasema naapa kwa Mtume Muhammad. Naam, Muhammad nabiyuna wa Muhammad habibuna wa Muhammad rasuluna. Ni kweli Mtume Muhammad ni kipenzi chetu, ni nabii wetu, ni mtume wetu, lakin la yajuzu lana an nuqsim bih wala an nahlifa bih. Haifai ndugu zangu sisi tukaapa kwa jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye katufundisha sisi tukiapa tuape kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Wama thabata ayuha alikhwa anna nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam annahu fi hayatihi aqsama bighairi llah. Haijawahi kuthibiti hata mara moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuapa kwa jina ambalo sio la Allah. Wa nahnu daiman naqra wa nasma' fi alkutub wa huwa yaqulu walladhi nafsi biyadihi au walladhi nafsu Muhammadin biyadihi. Na daima tunasikia tunasoma katika vitabu mbalimbali Mtume akitaka kuapa anasema naapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi iko mikononi mwake. Kwa hivyo mtu asije kushangaa kwa nini sisi haram kuapa kwa jua, kwa mwezi, kwa nyota, kwa usiku, kwa mchana, kwa viumbe, na Allah ameapa sana kwa viumbe. Jawabu, Allah viumbe ni viumbe vyake. Mimi na wewe hatuna kiumbe, sisi wenyewe tumeumbwa. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Allah haulizwi ndugu zangu juu ya anayoyafanya. Mimi na wewe ndio wakuulizwa. Inna Allaha yaf'alu ma yurid, inna Allaha yaf'alu ma yasha, kama jaa dhalika fi surati al-Hajj. Allah anafanya atakayo, fa'alun lima yurid. Allah ni mwingi wa kufanya yale anayoyataka. يقول بعض علمائنا: إذا رأيتم الله يقسم فاعلموا أنه لا يقسم إلا بعظيم، لأن العظيم لا يقسم إلا بعظيم. Mkiona wanasema baadhi ya ulama Allah anaapa, mjue ya kuwa Allah anaapa kwa kitu kikubwa, kwani Allah ni adhim sana, wa a'zam, ni mkubwa na adhim kuliko adhimu zote duniani. Na haapi kwa kitu simple simple, anaapa kitu kikubwa linatadabbar, sisi tupate ibra na tupate kuzingatia. Allah anasema wal asr, na apa kwa al asr. Ya Rab, kwa nini unaapa? Innal insana lafi khusr. Wal insanu huna laysa al maqsud bil insan huwa al fard, inma al jam'. Na insan hapa inakusudiwa si mtu mmoja, ni insan, ni watu wote, ni jamiul khalq. Allah anaapa, kuapa kote kuna nini ya Rab? Madha hunaka ya Rab hatta tuqsim? Kuna nini ya Rab mpaka unaapa? Innal insana lafi khusrin, hakika wanadamu wote wapo katika khasara, hakika wanadamu wote wapo khasarani. Kwa nini ya Rab? Hal jami'ul khalq fi khasara wa fi khusran? Hal watu wote ya Rabbi wamepata khasara? La. Wa huwa yati bilistithna. Allah akaleta istithna, akasema pale aliposema wal asri innal insana lafi khusr, kisha akaleta istithna akasema sio wote, lakini waliokuwa katika khasara. Kataja watu wenye sifa nne peke yao hawamo katika khasara. Akasemaje? Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa walioamini, alladhina amanu billah wasaddaquhu wattabauhu wawahaduhu, isipokuwa wale ambao wamemwamini Allah Mola mmoja na wamemsadikisha na wamempokesha, hawamshirikishi Allah, na wanamwabudu peke yake, na wanamuomba peke yake, na wanamtegemea peke yake. Illa alladhina amanu, isipokuwa walioamini. Waamilu salihat, sifa ya pili, na wakatenda matendo yaliyo mazuri. Na mtu wa tatu, watawasau bilhaq, wakahusiana mambo mazuri, mambo ya haq, mambo ya taat. Watawasau bisabr, na wakahusiana mambo ya subira, kuvumilia, kufanya subira katika dini, katika ibada, katika taa, subira katika kila jambo la kheri. Ndugu yangu Muislamu, ili usiwe miongoni mwa waliopata khasara, faalaika an tuhaqiq wa tujaddida imanak, lazima uhakikishe na ujaddid, urenew imani yako. Imani ndugu zangu, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, al-imanu bid'un wa sab'una au sittuna shu'ba, imani ni 60 na kitu au 70 na kitu. A'laha, imani ya juu kabisa, qawlu la ilaha illa Allah, ni kalimatu tauhid allati nahnu khuliqna min ajliha. Imani ya juu kabisa ni kalimatu tauhid, ni tauhidi ndugu zangu. Wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq wal haya'u shu'batun min al-iman. Ndugu zangu, mtu wa kwanza kabisa ambaye hapati khasara duniani hadi akhera ni wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ambao wanaamini Mungu ni mmoja, hajazaa wala hajazaliwa, na wanamwabudu peke yake, na wakiomba wanamuomba peke yake, hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala. من أجل هذا الشرك الخبيث بعث الله تعالى 25 رسولا. ماذا يقول المولى جل في علا في سورة النحل؟ Kwa ajili hii shirki mbaya Allah anatuma mitume 25. Allah anasemaje katika sura An-Nahl? Anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. ما الهدف؟ من أجل ماذا بعثتهم يا ربنا؟ أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا. Hakika tumetuma, tumewatumia, tumewaagizishia kila umma, tumewatumia mtume. Amekuja kufundisha nini mtume? An i'budu Allah, kumwabudu Allah peke yake, tauhid. Wajtanibu taghut, jepusheni na taghut. Watauhid huwa ifradu Allah bil ibada. Tauhidi ndugu zangu ni kumpokesha Allah katika ibada. Shirki ndugu zangu ni mbaya sana. Ashirku yuhbitu al-a'mal, shirki inaharibu amali zote. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta layahbatanna 'amaluk ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. Katika sura Az-Zumar Allah anasema walaqad uhiya ilaik, hakika umeletewa wahyi wewe Muhammad, wa ila alladhina min qablik, na wamepelekewa kabla yako wale waliokuwa kabla yako manabii na mitume. La in ashrakta, ay anta ya Muhammadu, wa hasha Muhammad an yushrika bi rabbi, huwa muallim at-tauhid. Lakini Allah anamwambiaje mtume? La in ashrakta, ikiwa wewe utanishirikisha, ikiwa wewe Muhammad utafanya shirki, la yahbatanna amaluk, amali yako yote itaharibika. Wala takunanna min alkhasirin, utakuwa miongoni mwa wale waliopata khasara. Bali llaha fa'bud wa kun min ash-shakirin, bali Allah peke yake umwabudu na uwe mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, mtu wa kwanza katika wanadamu ambao hajapata hasara ni wale walioamini. Lau tukiishi na imani peke yake time itakwenda sana, lakini ahlul iman lahum awsaf, watu wa imani wana sifa.
Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Allah amewazungumza fasi nyingi sana, sehemu nyingi sana kwenye Qur'ani ahlul iman. Kwa hivyo mtu wa kwanza ambaye hajapata hasara ni wale walioamini, lakini waamilu salihat, na wakatenda matendo yaliyo mema. Walidhalika inda ahli sunna wal jamaa al-iman huwa qawlun wa amal. Itikadi ya ahli sunna wal jamaa, imani ni qawlun wa amal, ni kauli na vitendo. Na ndio maana akasema huwa tasdiqun bil jinan wa nutqun bil lisan wa amalun bil jawarihi wal arkan. Imani ni kuamini, kusadikisha moyoni, kuamini moyoni na kusadikisha moyoni, kutamka kwenye ulimi kwa mdomo na kuleta kwa matendo. Imani tu kwamba mimi nimeamini na huleti vitendo vya kiimani, imani yako ni ina mapungufu. Walimanu yazidu wa yanqus, imani huzidi na hupungua. Yazidu bitaati rrahmani wa yanqusu bitaati shaitani. Imani huzidi kwa kumtii Allah na imani hushuka huporomoka kwa kumtii shaitani, yani kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Imani bila ya amali, ndugu zangu, ni matatizo. Walidhalika Allah sema illa alladhina amanu wa amilu salihat. Na katika Qur'ani tukufu fi mawadhi' kathira jiddan fi al-Qur'ani al-Karim daiman wa abadan yati al-iman ma'a al-a'mal. Utasikia inna alladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Ikija alladhina amanu lazima inakuja vipi? Wa amilu salihat. Kwa hivyo ndugu zangu, kwanza ni iman, pili ni kuleta amali zilizokuwa njema, kujitahidi kufanya khairat. Tazawwad min at-tuqa fa innaka rahilu wasari' fil khairati fi man yusari'u fama al-malu wal ahluna illa wada'i'u wala budda min yawmin an turadda al-wada'i'u. Kithirisha kufanya khairi, kuwa mstari wa kwanza kwenye mambo ya khairi. Hakika yako wewe ni msafiri, tena safari hujui lini, tiketi hukati wewe. Fa idha jaa ajaluhum la yastakdimuna sa'atan wala yastakhirun. Kwa hiyo tufanye mambo ya kheri ndugu zangu. Na jambo la tatu, watawasau bilhaq, wakahusiana mambo ya haq, wakakumbushana mambo mazuri. Walidhalika nahnu kunna khaira umma na'mur bil ma'ruf wa nanha 'anil munkar wa nu'min billah. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, umma wa Muhammad, mmekuwa umma bora iliyochaguliwa, iliyoteuliwa, iliyotolewa juu ya umma zote. Kwa kasi gani? Ta'muruna bil ma'ruf, mnaamrishana mema, watanhauna 'anil munkar, mnakatazana mabaya, watu'minuna billah, na mnamwamini Allah. Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala alituambia katika sura Fussilat, anasema waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Waman ahsanu qawlan, nani jamani ana maneno mazuri sana, mimman daa ila Allah, kuliko yule ambaye anawaita watu ila Allah, ila wahdaniyatihi wa ibadatihi.
Wa amila salihan, na yeye akafanya amali zilizo nzuri. Waqala innani minal muslimin, na akasema mimi ni miongoni mwa Waislamu. Da'wa ni muhimu sana ndugu zangu, kulinganiana ndugu zangu ni muhimu sana, na ndio maana Mtume akasema balighu anni walau aya, nifikishieni walau aya moja. Lakini Waislamu leo tumelala ndugu zangu, Waislamu leo tumelala. Nikupeni faida moja, sisi Waafrika, mnajua kwa nini Allah hajaleta mtume Mwafrika? Kwa sababu Waafrika sio wabishi. Mnaelewa? Waafrika mashallah wanaelewa. Allah akapeleka kwa Bani Israili mitume wangapi? Wengi sana, kwa sababu ni wabishi. Allah akaleta mtume wa mwisho kabila gani? Mtume wetu Muhammad. Kabila gani ndugu zangu? Ni Mwarabu. Fi ahdi nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam lamma udhu as-sahaba, masahaba waliudhiwa, walisumbuliwa, walipigwa. Mtume anawaambia nendeni mkajifiche wapi? Anasema idhhabu ila al-Habasha inna fiha malikan la yudhlamu indahu ahad. Anasema nendeni Afrika. Fi dhalika al-asr ilikuwa Afrika sio kama hivi Rwanda, Burundi, Uganda, Tanzania, haikuwa hivi. Ilikuwa inafahamika kama ni Habasha. Mtume anaambia nendeni Habasha, nendeni Afrika, Ethiopia, inna fiha malikan la yudhlamu indahu ahad. Kuna mfalme si Muislam lakini hakubali dhulma, hakubali mtu kudhulumiwa kwake. Wamevuka Yemen, wamevuka Sham, wameacha Yemen, wameacha nchi nyingi ya Kiarabu. Mtume hakuambia nendeni Yemen, hakuambia nendeni Sham, hakuambia nendeni Iraq, hakuambia nendeni wapi, kaambia nendeni Afrika. ولذلك يقول بعض علمائنا خاصة أهل التاريخ أن الإسلام دخل في أفريقيا قبل أن يدخل حتى في المدينة. Baadhi ya ulama wanasema Uislamu umeingia Afrika kabla haujaingia Madina. Fi alhijra alula ila alhabasha, hijra ya kwanza kwenda Habasha. Wama zala almuslimun duafa, Waislamu walikuwa ni duafa, wako wachache, aqilla. Mtume anawaambia masahaba nendeni wapi? Ethiopia. Ilikuwa bado hata Makka Waislamu sio wengi, nahika anil Madina. Fa walipokwenda kule Quraish wakatuma watu wawili kwenda kutia fitna kwamba wale mabaya, magaidi, manini, rudisheni huko. Lakini mfalme akakataa, akawaita, anawaambia hebu nielezeni Mungu wenu huyu mtume aliyokuja. Jaafar ibn Abi Talib kasimama kasoma sura gani? Suratu Maryam. Ndio akalia Najashi na baadaye akawa Muislamu. Sasa Afrika mashallah ina baraka kubwa. Alhamdulillah, mimi nimetembea Afrika Mashariki yote, nimefika mpaka Mozambiki, nimefika, naona Afrika mashallah iko ikbal kubwa sana ya da'wa. Ardhi ya Afrika kama ilivyokuwa ni ardhi nzuri kwa kupanda mashamba, pia ni ardhi nzuri kupanda da'wa ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Fa alaykum an tastayqidhu ya ahla Afriqiya, amkeni nyinyi ndugu zangu wa Afrika wenzangu, amkeni. Alikuja daia moja maarufu mkubwa sana fi Saudia, Dr. Muhammad ibn Abdurrahman Al-Arifi, alikuja kwetu Tanzania kutuzuru. Alishangaa, hajaamini, misikiti inajaa mpaka watu nafasi ya kukanyaga hamna. Amerudi kwao katika kanatu ya Iqra Al-Fadaiya kullu Jum'a, aliongea, anaongea kuhusu Afrika. Anawaambia mashekhe wa Arabu, nendeni Afrika, sio mnaenda Maulaya. Mzungu ukija anaringa, mzungu ana kibri, hataki mambo ya da'wa. Lakini Mwafrika ni simple, Mwafrika ni mutawadhi, ni wanyenyekevu, ni wakarimu. Kwa hivyo nendeni mkafikishe da'wa huko. Tumeenda naye Tanzania sehemu moja kwa Wamasai. Mnajua kabila ya Masai? Wakasilimisha Wamasai. Sisi tumelala, sisi mjini tu, mjini, maji ya baridi, chakula na nini, hatutaki kwenda vijijini. Twende vijijini jamani, tuambie watu.
Tuwafikishie dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, da'wa ni muhimu, na maduati wenu katika nchi yenu ya Kigali hapa muwasupport. Da'wa sasa hivi ni biamwalikum wa anfusikum, sio ni kwa mali na nafsi. Mashekh watoke, Sheikh Ismail atoke, Sheikh Ahmad atoke, Sheikh Ali watoke, hata mashekh najua wako mustaidun, lakini sasa wataenda vipi? Lazima upande gari. Alafu mbaya zaidi unaenda kijijini, wakati mwingine sometime unaweza kuona kijijini watu wana njaa. Mimi naingia ofisini mashallah sasa hivi asubuhi hapa, wakati tunakuja mchana ofisi ya imam, na mashallah nakuta baiskeli, mashallah nakuta mchele, chakula, nakuta naamba imam vipi, anasema tunapeleka kijijini dawa huko. Jamani, ndugu zangu, wenzetu Wakristo wazungu wanafikisha dawa sana, wanaenda anagawa Bible, anagawa zawadi, anagawa chakula, na wewe usiende mikono mitupu. Tamshi yani labudda an namshi maa alwaqi, alaysa kadhalika Sheikh? Lazima tutembee, tuende na mazingira. Wao wanaenda anapeleka zawadi, nguo, chakula, gunia 200 mchele. Wewe unakwenda Muislam, qala Allahu Ta'ala, hivi hivi atakubali? Atasema hao wakarimu na hawa sio wakarimu. Kwa hivyo tujitahidi sisi ambao hatuwezi fanya da'wa, tuwasupport mashekh. Leteni nguo, leteni mchele, leteni chakula, leteni baiskeli, leteni zawadi. Mashekh wanabeba na kufisha da'wa kule, na insha Allah Uislamu utafika mbali sana. Anasema moja katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, inna hadha ad-dina sayablughu ma balagha al-laylu wan-nahar, ma balagha al-laylu wan-nahar. Dini hii ya Kiislamu itafika sehemu ambayo usiku unafika na mchana unafika, utafika kila sehemu. Na tathmini sasa hivi inaonyesha Uislamu unakwenda kwa kasi sana, kwa rehma za nani? Sio kwa jitihada zetu sisi. Tathmini inaonyesha jitihada zetu ni ndogo sana. Tushikamane ndugu zangu. Maradh, yani akbar maradh intashara fi العالم الإسلامي huwa marad الفرقة. Maradhi ambayo imeenea sana sasa hivi duniani kwa Waislamu wote ni furqa, ni faraka, ni sisi kutengana. Sisi tuko tofauti, hatupendani Waislamu. Kwa nini hatupendani? Mungu wetu mmoja, mtume wetu mmoja, kibla yetu moja, kitabu chetu kimoja. Ifike sehemu Waislamu tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini, mcheni Allah ukweli wa kumcha na wala msikubali kufa isipokuwa nyinyi ni Waislamu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni nyote na kamba ya Allah msifarakane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari faanqadhakum minha. Allah anawaambia Aus na Khazraj, kumbukeni neema ya Allah iliyo juu yenu. Mlikuwa maadui nyinyi kwa nyinyi, Allah akaunganisha baina ya nyoyo zenu kwa neema yake, kwa rehma yake, mkawa ikhwana, ndugu walio moja, na mlikuwa karibu kabisa kwenye shimo la Jahannam, ukingoni kabisa, karibia mdondoke mwingie Jahannam. Fa anqadhakum minha, Allah akawaokoa. Sisi Waswahili tunasema kwa Tanzania, kidole kimoja hakiui chao. Hata huku mnafahamu eh? Na Waarabu wanasema yad wahid la tusaffiq, na mkono mmoja hawezi kupiga makofi. Mtu akwambia sasa hivi piga makofi, yani hivi kwa mkono mmoja huwezi. Mimi napiga kofi kwa mkono mmoja, mkono mmoja naficha na anapiga hii. Sasa hii kofi hii unampiga kibao mtu sasa, sio kofi tena. Lakini ili upige kofi mikono miwili isaidiane, sio? Na sisi ndugu zangu hatuwezi kufanya mtu mmoja mmoja, lazima tusaidiane. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na Abu Bakar, ana Umar, ana Uthman, ana Ali, ana nani, walikuwa wakimsaidia, maa annahu Rasulullah. Ndugu zangu, tofauti zetu tuweke pembeni. Sisi kama tumerogwa vile, yani kama mtu kaweka fitna baina Waislamu duniani kote, Waislamu duniani kote, mimi nakwambieni hatuna umoja, hatupendani, hatushirikiani.
Na Mtume anasema walladhi nafsi biyadihi la tadkhulu aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, hamtoingia peponi mpaka muamini na hamtoamini mpaka mpendani. Na ukiona sehemu Waislamu hawapendani, ujue kwamba ni duafaul iman, imani zao ziko chini, ndio maana hatupendani. Wanacheka maadui wa Uislamu, wanasema kufina bighairina ba'suhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ukiona msikitini tuko pamoja, tunaswali pamoja, safu moja, istawu, Allahu akbar, tunaenda pamoja, samia Allahu liman, pamoja, lakini nyoyo zetu ziko tofauti. Ndugu zangu, ukumbusho wangu mfupi ni huo, ni Suratul Asri, sura ambayo Allah asingeteremsha sura nyingine isipokuwa hii peke yake ingetosha. Na wanadamu wote wamo kwenye hasara isipokuwa walioamini na wakatenda matendo mazuri na wakahusiana mambo ya kheri, wakafikishiana dini, da'wa, wakafundishana kheri, wakawaita watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watawasau bisabr, na wakahusiana mambo ya subira. Ndio wakasema ulama tauhid katika vitabu vya tauhid, arba'a masail yajibu ala kulli insanin an yata'allamaha. الأولى العلم، وهو معرفة الله ومعرفة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. والثاني العمل بهذا العلم، والثالث الدعوة إليه، والرابع الصبر على الأذى فيه. أسأل الله العلي العظيم الذي جمعنا في هذا المسجد المبارك أن يجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم إننا نسألك أن تجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم اجعل أعمالنا خالصا لوجهك وليس لأحد فيه شيئا. اللهم ردنا إلى الإسلام الصحيح ردا جميلا، وردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا، وردنا إلى التوحيد الخالص ردا جميلا، وردنا إلى العقيدة الصحيحة السليمة ردا جميلا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.